Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Raskole Baba. Nilikuwa na ripoti mbele ya jengo la kituo jumuishi cha utoaji haki lililopo hapa jijini Arusha katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, ikiwa ni siku ya tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2021. Tunaangazia shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Shauri hili ambalo liliahirishwa tarehe 17 mwezi wa 12 hadi siku ya leo ambapo mahakama kupitia kwa hakimu anayesikiliza shauri hili, hakimu mwandamizi Dr. Patricia Kisinda, ambapo ilipaswa leo hii mahakama hii itoe uamuzi mdogo juu ya pingamizi la mawakili upande wa utetezi ambao wao walipinga shahidi upande wa jamhuri anafahamika kwa jina la Ramadhani Juma ambaye ni afisa uchunguzi wa TAKUKURU aliyefanya upelelezi wa shauri hili kufanya utambuzi wa washtakiwa na kufanya utambuzi wa vitu vilivyopo kwenye CCTV camera, akieleza kwamba yeye sio field yake, sio mtaalamu ambaye ana uwezo wa kuchambua vielelezo hivyo kwa sababu sio taaluma yake, na wakadai kwamba mtu sahihi aliyepaswa kufanya hivyo ni shahidi aliyepita ambaye ni Johnson Kisaka ambaye ni afisa uchunguzi kutoka maabara kuu ya TAKUKURU anayedili na vielelezo vya kielektroniki, na yeye ndiye aliyepaswa kufanya hivyo, lakini kwa kuwa hakufanya hivyo basi huyu hastahili kufanya hivyo. Sasa leo hii hakimu Dr. Patricia Kisinda ilipaswa atoe maamuzi hayo madogo, lakini leo hii maamuzi hayo yameshindwa kutoka kutokana na mawakili upande wa utetezi wote kutokufika katika mahakama hii kwa ajili ya kuendelea kusikiliza shauri hilo na kupata majibu ya maamuzi hayo. Kilichojiri leo hii katika chumba cha mahakama baada ya watu kuingia ndani na hakimu kuingia ndani, wakili mwandamizi wa serikali wakili Felix Kwetukia alisimama na kutambulisha jopo la mawakili upande wa jamhuri na kueleza kwamba mawakili upande wa utetezi hawaoni mahakamani na hawajafika, na kwa kuwa shauri hili tayari washtakiwa wote walikuwa na uwakilishi wa mawakili, akaiomba mahakama kuahirisha shauri hili hadi siku nyingine kwa kuwa washtakiwa hao hawakuieleza mahakama kwamba tayari labda hawasimamiwi na mawakili hao, na kueleza kwamba uamuzi huo mdogo ambao ulipaswa kutolewa leo kwa taratibu za kimahakama ni ngumu kutolewa ikiwa mawakili wanaowakilisha washtakiwa hao hawapo mahakamani hapo. Baada ya kuelezwa hivyo, hakimu Dr. Patricia Kisinda aliwauliza washtakiwa endapo miongoni mwao kuna ambaye ameondoa uwakilishi wa mawakili katika kesi zinazowakabili. Washtakiwa wote wakadai kwamba hawajaondoa uwakilishi huo wa mawakili. Baada ya majibu hayo, Dr. Patricia Kisinda akairisha shauri hili hadi tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tukutane tena tarehe hiyo ya 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Dr. Babas, weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.